Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, amri ya maisha mapya ni ipi? Amri ya kutaka uishi maisha mapya ni ipi? Maisha yale ya zamani uliozoea au utu ule wa kale uliozoea hautoweza kutengeneza mvuto kwa Mungu wala mahusiano mazuri na Mungu. Wengi leo tumepoteza thamani kwa Mungu, si kwa sababu Mungu angeweza kutuacha au si kwa sababu Mungu asingeweza kutusaidia, ila wengi tumekosa kujua kanuni za maisha mapya katika Kristo ambaye tumempokea na ili tuweze kuishi naye. Sasa tunataka tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso 4 kuanzia mstari wa 25 mpaka 32. Nataka nikuoneshe kitu ambacho kitatengeneza amri mpya ya maisha mapya katika Kristo. Cha kwanza anakuambia vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo na kila mmoja kiungo cha mwenzake. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili anachotaka kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi. Kwa hiyo jua lisichwe kabla uchungu wenu haujawatoka. Wengi tunapokuwa tumekasirika, tuko tayari kulala na uchungu mpaka asubuhi. Lakini unapolala na uchungu ukakubali kuingia kitandani, hujaondoa uchungu wako huo, ina maana utampa ibilisi nafasi na shetani atapanda magugu kwenye ngano ukiwa umelala. 27, lazima usimpe shetani nafasi. I mean namba 3, usimpe shetani nafasi. Kumpa shetani nafasi ni kuwa tayari kuruhusu mazungumzo yasiyofaa, mawazo yasiyofaa na matendo yasiyofaa. Kumbuka shetani anatawala ulimwengu wa roho, na sisi Mungu anahitaji tuteke fikra, mawazo na nafsi zetu ili zimtii Kristo. Soma kitabu cha Zaburi 103. Lakini kitu cha nne, mwibaji asiibe tena, bali afadhali awe na juhudi akitenda kazi nzuri ya mikono yake mwenyewe ili apate kitu cha kuwagawia wahitaji. Kwa hiyo kumbe kikubwa ni kutafuta kitu, tuwe na kitu cha kuweza kuwasaidia wahitaji. Lakini 29, amini namba 5, lazima neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali jema linalofaa kwa wahitaji, ili neema iweze kuwafikia watu wengi. Lakini kitu cha sita, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye sisi tumetiwa muhuri kwa ajili ya ukombozi wa siku za mwisho. Wengi tunamhuzunisha Roho kwa kuwaza mabaya, kunena mabaya, kufikiri mabaya, muda mwingine kuwahukumu wengine, muda mwingine kuwaombea mabaya wengine, muda mwingine kutoishi maisha ya upendo, au muda mwingine kwa kukosa utii wa ile sauti ya Mungu anapotuelekeza. Tukiishi maisha hayo, hatutaweza kumpendeza Mungu, au maisha ya hofu, au maisha ya wasiwasi, au maisha ya kukata tamaa, au maisha ya kukosa furaha. Lakini kitu cha saba, uchungu na ghadhabu na hasira na kelele na matukano lazima yaondoke kwenye maisha yetu. Lakini mwisho, tuwe wafadhili sisi kwa sisi, tuwe na huruma, tuwasamehe wengine nasi ili Mungu aweze kutusamehe. Maisha ya watu wengi leo duniani wamepoteza thamani ya kuwa wana wa Mungu kwa sababu hawatendi yale yanayompendeza Mungu. Ukiona hapa duniani unatenda matendo yasiyompendeza Mungu, unaweza uwe na fedha nyingi, uwe na umaarufu mwingi, lakini kama majani ya kondeni tu, baada ya muda ukishanyauka, hakuna chochote cha maana utakachoweza kuweza. Mungu akupe neema ya kujua thamani, ya kujua amri mpya ambayo Mungu anataka tuijue, tuitumie, itusaidie ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu.